Na nchi 17, mabaraza yanayofadhili utafiti na ubunifu kwa ajili ya kujadili kwa pamoja juu ya mifumo yetu tunayoitumia kufadhili na kusapoti tafiti na ubunifu katika nchi zetu. Na mkutano huu uko chini ya ufadhili wa IDRC ambao wana muunganiko wao wa hawa wafadhili mbalimbali ikiwemo SIDA, UKAID na wengine. Kwa pamoja wanafadhili hizi nchi 17 haya mabaraza ya utafiti yanayoitwa Science Grants Council Initiative. Kwa hiyo wameanza mwaka 2015, kwa sasa ni miaka 10, karibia 10 sasa, na leo tumekutana hapa leo na kesho kwa ajili ya kuangalia mifumo yetu ambayo tunaitumia kufadhili hizi tafiti, lakini pia kujifunza kati yetu wote. Na Tanzania tumechaguliwa kuhost mkutano huu kwa sababu inaonekana tumepiga hatua kulinganisha na wenzetu, kwa sababu kusini mwa jangwa la Sahara ukimuondoa Afrika Kusini, sisi tunapiga hatua kubwa, na sababu mojawapo kubwa ya kuonekana kwamba tunafanya vizuri kwa sababu nchi nyingine, kwa mfano tuchukulie Kenya, kwamba baraza lao la utafiti limegawanywa sehemu tatu. Kuna ile sehemu ya ushauri, kuna sehemu ya ufadhili na kuna sehemu ya ubunifu. Sasa wakati mwingine tuseme kwamba wanakatika. Sasa kwa Tanzania tuko sehemu moja, ndio maana impact inaonekana ipo kubwa. Na niseme kwamba kwa muda tulioshiriki kwenye hii Science Grants Council tumefanikiwa kupata fedha nyingi kutoka kwa hawa wadau wa maendeleo, kwa sababu pia wanaangalia kwamba serikali inaweka fedha zake katika kufadhili utafiti na ubunifu. Kwa hiyo hiyo inawafanya na wao waone kwamba serikali ipo committed. Sasa na wao wanaweka fedha. Ndio maana hata ulivyosikia leo wakati wa majadiliano IDRC wamesema kwamba at least COSTECH inaonekana ni mifumo mizuri zaidi inayofanya kazi. Yaani kwa sababu serikali inaweka fedha, kwa inapokuja wakati inaonekana kwamba tunafanya tunasema ni co-funding, kwa maana ya kwamba wadau wanaweka fedha na serikali inaweka, tunaonekana kwamba tuna uwezo, tumepiga hatua kulinganisha na nchi zingine ambazo bado hata ile baraza la utafiti hawana, wale wanatumia wizara kama kufanya kazi za kama baraza la utafiti. Kwa hiyo tuko hapa tunajifunza, lakini pia tunatoa fursa kwa wenzetu kujifunza kutoka kwetu.